Ukiona Musalia anasema enough ni enough, ni mambo kama hayo. Na mimi nashangaa ati leo Musalia amesema mimi leo wacha nijibebe. Ndugu yetu Musalia ameanza kuitwa majina ati amenunuliwa, na haya yanasemwa na kiongozi wa nchi. Mimi nataka niambie Mheshimiwa Uhuru Kenyatta, I personally took oath to advise you where you go wrong. You cannot afford to say that leo ati ulikuwa umepanga Musalia akuwe running mate wa Raila Odinga. Nataka nikuambie Mheshimiwa Rais Uhuru Kenyatta, sisi tulikusaidia ukalia hiyo kiti. Kama kuna kitu ulikuwa unataka kupatia Musalia, kuna vibaraka ulikatisha juzi pale State House. Tafadhali patia hao hiyo nafasi ndio tujue kweli wewe uko serious. Mheshimiwa Rais, tunakuomba kwa heshima. Sisi tulifanya heshima tukakuweka hapo miaka 10. Tulijua baba yako alikuwa rais wa nchi hii. Tukikuchagua tulijua Kibaki alikuwa amekuwa rais miaka 10 nchi hii. Kama Kibaki angefanya yale rais anafanya leo, sisi hatungepigia Uhuru Kenyatta kura. Tulipigia Uhuru Kenyatta kura si kwa sababu ni Mkikuyu, tulimpigia kwa sababu ni Mkenya. Hatutakubali Rais Uhuru Kenyatta kugawanya nchi hii kwa misingi za kikabila. Sisi tunajua wewe umeendesha nchi vibaya, umekopa, umeweka wananchi kwa umasikini. Sasa unaogopa tukichukua serikali tutakuuliza pesa ya Wakenya iko wapi? Na ndio kwa sababu unatafuta kibaraka yako uweke hapo kwa serikali ati ikuje kuprotect. Mheshimiwa Rais, sikiza my friend, Wakenya wamechanuka na Wakenya tumechoka. Bado miezi 6, fanya halahala uende nyumbani. Hasla na Musalia na Wetangula wachukue serikali.